Karibu kwenye makala ya Hedhi Salama 2018.
Mimi naitwa Priya Sipi kutoka Wote Tanzania. Kwangu hedhi salama ni sawa ya elimu. HakunaTenaVikwazo, NjooTuzungumze.
Kwa nini hedhi salama? Tunaamini kabisa kwanza hedhi si jambo la ajabu, ni jambo la kimaumbile. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuvunja ukimya, kwamba watu wajue kwamba msichana anapokuwa amezaliwa ni binti. Hii ni sehemu kubwa sana ya mapitio katika ukuaji wake.
Wadau pamoja na serikali waliandaa vikao mbalimbali. Lengo ni kwa ajili ya kuhakikisha maadhimisho haya ya Hedhi Salama 2018 yanafanikiwa kwa kishindo.
Mwanahamisi, karibu sana. Can you please take us through the agenda?
The whole of 28th and then 20, half day of 29th. On 28th, the program will be divided in two, or you can say three parts. So there is some of us, I think 5 people, who will be attending the parliament in the morning. So that's the plan, and from what I've heard, the name has already been sent for those who will be going for parliament, and that will be for the morning session of the question and answer, that is 9 to 10.
Hedhi ni kitu ambacho kila mwanamke anakuwa nacho. Ndio uzima wa mwanamke, ndio wanawake wenyewe kupata hedhi. Bila hedhi, yani ukiwa hauna hedhi ndio unakuwa mgonjwa, lakini ukiwa na hedhi maana yake ni mwanamke ambaye mwenye afya njema. Lakini kwa bahati mbaya sana, tangu sisi tumekuwa tunaambiwa na tunaaminishwa kwamba hedhi ni kitu cha ajabu, hedhi ni kitu cha siri, hedhi ni kitu ambacho hautakiwi hata mtu, kwa mfano kama mwanamke umeolewa, hata mume wako unaishi naye ndani hatakiwi kujua kwamba wewe uko kwenye hedhi. Na kwa sababu hiyo sasa hedhi imeendelea kubakia kwamba ni kitu ambacho ni cha kuficha. Na kwa sababu hedhi imekuwa ni kitu cha kufichwa, ni kitu ambacho sasa kimeshindwa kuingia katika mijadala mipana ya taifa, imeshindwa kuingia katika mijadala mipana ya kitaifa, na matokeo yake kumeshindwa kuwa na uwekezaji stahiki katika jinsi gani wanawake wanaweza kukabiliana na hedhi zao.
EFM.
Yeah.
Okay.
For EFM, which is radio, they have a program on a Friday called Uhondo, an afternoon program, which I think we have a space on, and Lydia has agreed to do that one, and also we would want maybe another man to go and represent. The Ministry of Health were following up with Clouds, and I haven't got an answer yet. So I'm following up. I have the number of their Power Breakfast producer. So I'm going to follow up with him today to see if we can confirm. But most likely that will be on Saturday if we're able to get something with Clouds like 360 and Power Breakfast.
Mara nyingi tumeona katika jamii zetu, hasa vijijini na hata mijini pia, watoto wa kike wanapokuwa kwenye hedhi wanakutana na changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingine zimewapelekea kushindwa kushiriki hata katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kimaendeleo. Mfano, wengine hushindwa kwenda hata shule kwa kipindi cha siku 3 mpaka siku 4 kila wanapopata hedhi katika maisha yao ya kila siku.
Lakini tukiwa na hivi vikwazo mwanzoni, tunatengenezea mazingira ambayo sio mazuri kwa ajili ya kujifunzia. Kwa hiyo sisi kama jamii, hususan wa kina baba kama mimi hapa, tu support akina mama, tu support mabinti zetu vizuri, tuwaelimishe, tusiwachie jukumu hili akina mama peke yao.
Kwa hiyo vikwazo hivyo vya kimila na kitamaduni vinabidi vyote viondolewe, na kwa kuondoa kwake kwanza tunaanza tukae sisi tuzungumze. Hedhi sio ugonjwa, hedhi sio aibu. Mimi kama mama inabidi niongee na watoto wangu wa kike na wa kiume kuhusu hedhi. Mimi kama mke inabidi niongee na mume wangu. Mume wangu inabidi ajue kwamba mimi kila mwezi napata hedhi na maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba kama katika ngazi ya familia inabidi tuwe na tuweke budget ya kuweza kununua bidhaa ambazo zitamfanya mama na watoto wangu wa kike mule ndani waweze kujistiri comfortably. Kwa sababu sasa hivi, sababu hili swala halizungumziwi, watoto mama wanajistiri tu hivyo hivyo kwa kuficha ficha.
Matokeo yake sasa tumeendelea kupata magonjwa, matokeo yake tumeendelea kuwa uncomfortable, matokeo yake our self esteem zinashuka. Unapokuwa una hedhi unajiona mnyonge, unajiona ufai, hutaki kukaa na watu, hutaki kuchangamana na watu. Sasa katika dunia hii ambayo tunataka kuwatoa wanawake waende wakapambane huko, watafute maisha na kila kitu, kama bado tunaendelea kuwafanya wanawake wawe wanyonge, wanawake wawe hawajiamini, wanawake wawe wanasikitika kwa sababu tu wako kwenye hedhi, ni kitu ambacho haitusaidii sisi kama taifa, lakini pia tunawatesa wanawake bila sababu ambazo sio za msingi. Kwa hiyo kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, tuondoe vikwazo vya kimila, lakini pia tuondoe vikwazo vya kisera. Tuondoe vikwazo vya kimikakati, kwa sababu kwa nini bidhaa za kujikinga na hedhi mpaka leo bado zinatozwa kodi? Kwa sababu hii sio luxury. Ni kitu ambacho kila mwanamke anapitia na ndio ubora wa wanawake. Na ukiangalia kwa tafiti nyingi zilizofanywa ni kwamba kama hatuinvest kwenye kuwafanya wanawake wapate vifaa hivi bora, tunatumia yani hiyo gharama tu tunaihamisha, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda kuinvest kwenye kununua madawa mengi ya kutibu. Sasa hivi ukiuliza wanawake wengi watakwambia mimi nina fangasi, mimi sijui sijisikii vizuri. Matokeo yake kwa sababu tu wanashindwa kupata vifaa salama vya kujikinga na kujizuia na hedhi zao. Kwa hiyo hedhi salama ni kwa ajili ya familia salama.
Plan International, yeah, as well. I know the business angle is being covered, so if before we leave today, like already, if you can already, yeah, you like suggest so that we don't repeat, but we have everybody represented and everybody, yeah, then that way we have done the all-rounded.
Yes, identify it.
Mwanamke na msichana akipata hedhi salama atashiriki kuondoa umaskini kwa kufanya kazi ambayo inakuja kwenye kazi na kuongeza uchumi. Atashiriki kwenye kulima na kuondoa njaa. Mwenyewe atakuwa na afya njema, atapata elimu. Wasichana wanaanguka kwa sababu hawawezi kujihifadhi kuendelea na shule. Inaleta usawa wa kijinsia. Ukiwa na maji safi anajihifadhi vizuri na tunapata hedhi salama. Viwanda na miji hatuwezi kuvijenga bila kuwa na wanawake na wasichana wanaoshiriki katika uchumi wa nchi, uchumi wao binafsi. Kwa hiyo hedhi salama ni muhimu na ni mtambuka kwa kila mtu. NjooTuzungumze.
Hususan wanaume wenzangu, njooni tuzungumze.
Mimi kama baba, mimi kama mume, mimi kama kiongozi katika jamii yangu, mimi kama champion, ninasema ya kuwa
Hakuna vikwazo tena. Hedhi ni utu.
NjooTuzungumze kuhusu hedhi salama.
Baada ya maandalizi hayo ya nguvu, wadau wakishirikiana na serikali, hatimaye ikafika siku yenyewe ya kilele ya tarehe 28 mwezi wa 5 2018 ambapo maadhimisho yalifanyika katika mkoa wa Dodoma.
Hizi wanashona watoto wenyewe na wanaweza kushona kwa mkono kabisa, sindano na uzi. Wanachukua vitambaa viwili na nailoni laini sana zile, wanaweka, anashona. Ehe. Anaposhona anaweka hivyo vimkanda, na baadaye wanatumia gozi na pamba, anaviringisha gozi kwenye pamba yake, anakuwa anachomeka hapo. Kwa hiyo hiyo nailoni inarahisisha damu isifike huku kwenye nguo, lakini yeye kwa siku nzima shuleni anakuwa anabadilisha hii gozi na pamba yake. Kwa hiyo anaweza kwenda navyo labda vitatu vinne shule, kila inapojaa anakwenda kutupa, anavaa kingine safi, anakuwa salama siku nzima. Kwa hiyo ni vile vifaa vyao vya asili wanavyopewa na wazazi, basi wanaviboresha kidogo ili waweze kuwa huru zaidi wakiwa shuleni.
Nitavunja ukimya kuhusu masuala ya hedhi.
Sitaona aibu na nitajivunia.
Sitaona aibu na nitajivunia.
Nitasambaza elimu ya hedhi salama ndani na nje ya kaya yangu.
Nitasambaza elimu ya hedhi salama ndani na nje ya kaya yangu.
Kwa jina naitwa Jenny Sembuche Msele, ninafanya kazi na shirika inaitwa Water Aid. Hii sherehe au hii mdahalo imepangwa na wadau wengi, na nikiwa mwenyekiti wa hii kamati ambayo imefanya maandalizi na mpaka imeweza kufanikisha siku ya leo. Kwa kweli napenda kuwashukuru wadau wote, maana kwa kushirikiana tumeona umuhimu wa kuja pamoja katika maeneo yetu tofauti na kuweza kuzungumzia juu ya hedhi.
Siku ya hedhi salama duniani.
HakunaTenaVikwazo, NjooTuzungumze.
Vitu gani
Ambavyo tunaweza tukafanya moving forward. Napendekeza vitu vitatu ambavyo tunaweza tukafanya. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kufanya ni kuondoa kodi kwenye pedi. Mpaka leo kodi pedi zetu mpaka leo bado zinakuwa charged kodi, ambayo kwa kimsingi haileti mantiki. Tunazungumzia zaidi ya 51%, zaidi ya nusu ya Tanzania kuwa ni wanawake, na hao wanawake wote wanaingia mwezini kila mwezi, na kupata hedhi ni biological reaction. Hakuna mwanamke anachagua leo mwezi huu mimi sitaki kupata hedhi, inatokea. Kwa nini bado serikali na taasisi zake inaona pads na menstrual product kama anasa vinawekewa kodi? Kwa sababu hizi ni basic social need, kumsaidia mtu, kumsaidia mwanamke kuingia kwenye hedhi yake kwa staha na kwa amani. Kwa hiyo kuondoa kodi ni muhimu sana, na sio tu muhimu kwa ni hii ni muhimu, itasaidia hata wale wenzetu ambao sasa wanatamani kujitolea kununua hizi pads kuzitawanya kwenye mashule, wanapata mzigo mkubwa kwa sababu ananunua pad kwa gharama, kwa sababu bado analipia kodi. Kwa hiyo tukiondoa tutatatua matatizo mawili. Kwa hiyo serikali tunaitamani sana ijiingize katika kuhakikisha ubora wa pads zetu, pads ziwe zinaendana na mazingira ya Kitanzania. Tunajua Tanzania ni joto, pads nyingi ni pure plastic. Sasa imagine joto la Dar, tunasema wanawake tutoke tukachakarike huko, unatoka na umevaa plastiki unaenda kuchakarika Kariakoo na jua lote la Dar es Salaam, ukitoka lazima utababuka. Matokeo yake inakuwa tuna invest kwenye kutibu maradhi badala ya kuinvest kwenye kutatua changamoto. Na mwisho kabisa na ni swala la elimu. Elimu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunavunja hizi tabuu, tunavunja miiko, tunavunja desturi, tunavunja mazoea. Kuna mtu mimi jana alikuwa ananiambia kwamba wanawake mbona huko zamani wanawake walikuwa wanavaa vitambaa, tunataka leo wanawake wavae pedi, yani tunaleta usasa. Nikamwambia kama zamani tulikuwa hatuna ma TV, sasa hivi tuna TV. Kama zamani tulikuwa hatuna simu, sasa hivi tuna simu. Kwa nini tu tunataka kutufanya wanawake tuwe archaeologist wenu wa kukipu zile zile traditional za zamani ambazo zilikuwa zinatuumiza tuzikipu mpaka leo? Kwa hiyo change ya mabadiliko yanayotokea katika dunia hii ya reflect mabadiliko ambayo mwanamke anajihifadhi katika hedhi yake. Asanteni.
Sehemu ya pili ni kwenye masuala ya upatikanaji wa pedi na vitaulo kwa ajili ya kuweza kuwastiri wasichana na wamama wakiwa kwenye kipindi chao cha hedhi. Kwa kweli tumewasilisha changamoto zilizopo katika upatikanaji wa pedi bora, gharama zake, na ili wabunge wetu waweze kuliangalia hili na kuweza kutafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata hivi vifaa kwa bei nafuu zaidi, hasa kwa wale ambao walioko vijijini, maana mpaka ifike kule gharama inakuwa kubwa.
Sisi tutajitahidi kama taasisi sekta binafsi kuhakikisha tunazalisha vifaa bora na ambavyo tutaweza kuvipeleka kijijini kwa bei ile ile. Na sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha tunashirikiana na walimu wa shule za secondary na primary kuhakikisha pedi bora zitafika kule kwa bei nafuu baada ya kutolewa kodi.
Cha tatu tumeangalia kwenye miundombinu, yaani swala la maji, upatikanaji wa vyoo safi na salama ni la msingi sana, ni muhimu mno, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hedhi salama kama huna maji ya kuweza kujiweka safi, huna choo ambacho unaweza ukaingia na ukajistiri vizuri. Kwa hiyo haya yanaendana. Kwa hiyo sehemu ya tatu ilikuwa inaangazia kwenye changamoto ambazo zipo katika mashule. Serikali imefanya kazi sana kwenye hili eneo, lakini bado kazi inahitaji kuweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanavyoenda shule vyoo safi na salama vinapatikana na maji yawepo. Kwa hiyo katika siku ya leo tumezungumza kwa kweli kwenye haya maeneo, na sisi kwa kweli kama wadau na mimi kama mwakilishi wa WaterAid, yani nafikiri mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao wa kuona mabadiliko juu ya hedhi. Naamini kwamba wabunge wetu wataizungumzia hili swala kwa uwazi zaidi, ingawa inaweza ikachukua ikaenda taratibu, lakini naamini kwamba watalizungumzia kwa uwazi zaidi.
Kwa siku ya leo duniani takriban wanawake milioni 288 wako kwenye siku yao ya hedhi, Na 33% ya hawa wanawake na wasichana hawana access au upatikanaji ya choo bora wakati wako kwenye hedhi yao. Hali ya vyoo na upatikanaji wa maji safi na salama na mazingira kwenye shule zetu hapa nchini hairidhishi. Ni 27% tu ya shule zote nchini ndio zimebainishwa kukidhi viwango kwa mujibu wa miongozo ya usafi wa mazingira na tenda hia mashuleni. Hii ina maana kuwa takriban 73% ya shule zote nchini hazina viwango stahiki. Wakati huo 68% ya shule hazina huduma za maji. Hali kama hizi katika shule zetu inahatarisha sana maisha ya watoto wetu kipindi wanapokuwa katika mazingira ya shule, na inakadiriwa kuwa wasichana wengi waliopo kwenye hedhi watakosa siku takriban mpaka siku 60 kwa mwaka. Jambo hili hupelekea kutokuhudhuria shuleni na hivyo kuathiri moja kwa moja katika maendeleo ya kitaaluma. Tukiangalia kwenye shule zetu kwa viwango ambavyo vinahitajika, tunahitaji kwa tundu moja la choo kwa wasichana, yani wawe tundu moja liweze kusimamia kwa wasichana 40 na kwa wavulana 50. Kwa hiyo kwa takriban ya size ya shule zetu tunahitaji kuwe kuna matundu yasiyopungua 15 kwa kila jinsia. Sasa nini kifanyike? Maana hali kiangalia kwa kweli hairidhishi. Mimi kwa kweli naamini kama Mtanzania kwamba hili tatizo la upatikanaji wa vyoo bora na maji salama inaweza ikatatulika, na tena kwa muda mfupi na kwa rasilimali zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachoshauri kifanyike, shule zote zinapaswa kuzingatia ile sera ya afya ya jamii ya mwaka 2009 ambayo ni Health Policy and the Public Health Act ya 2009 inayosema wazi kwamba shule zote binafsi na za umma zinapaswa kuwa na vyoo safi na salama vinavyotosha na upatikanaji wa maji na mazingira ya usafi na salama kwa watoto wakiwa shuleni. Kwa hiyo kwa kweli hili swala linapaswa lisimamiwe kwa mustakabali wa watoto wetu. Bajeti shuleni iongezwe ili kuwezesha ujenzi na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo yani design zetu ziweze kukidhi. Na pia la pili, ujenzi wa vyoo izingatie ufanisi kulingana na mazingira ili vitumike kwa muda mrefu zaidi, zitumie teknolojia ambazo zinaweza zikaendana na mazingira yaliyopo. Tusijenge vyoo ambavyo baada ya miaka 5 tunahama tunavunja vingine. Tujenge vyoo ambavyo vitakaa miaka 50 na kuweza kuhakikisha kwamba haturudii zile gharama ili jamani watoto wetu wasipate shida. Vyoo vya wasichana pia viweze kuwa na sehemu ambayo itamstiri aweze kunawa na kuweza kujisafisha pale anapokuwa kwenye hedhi, na pia iweze kuwa na miundombinu ambayo ni sehemu ya kuchoma zile pedi. Na cha mwisho, wananchi washiriki kujenga shule bila kusahau kujenga vyoo vyenye viwango vya kudumu. Jamani, utajengaje nyumba bila choo? Haiwezekani. Shule tutajengaje bila vyoo safi na salama? Kwa kweli hilo tunatakiwa tuliangalie, maana watoto wetu wanatumia muda mwingi sana shuleni. Masaa 8 wengine, lakini ni muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kulisimamia ipasavyo. Katika siku yetu ya leo ya hedhi duniani, ni siku ambayo tunatakiwa tupaze sauti juu ya hedhi. Aibu na mila potofu inatuzuia kuweza kuzungumzia kwa uwazi haya maswala, na inaathiri kupelekea wasichana kuwa na ufahamu mdogo juu ya hedhi. Na hili swala sio tu swala la wanawake, ni swala sisi wote, wanaume na wavulana, na tuwaweze kuwahamasisha ili na wenyewe waweze kuelewa na kutuunga mkono. Kwa hiyo siku yetu ya hedhi duniani ni fursa kwetu kuainisha na kuwezesha mijadala ambayo itavunja ukimya kama wa siku ya leo, kuangazia msingi wa upatikanaji wa maji safi na vyoo bora na usafi binafsi na wa mazingira kwa mwanamke na msichana kila mahali, ili waweze kujinusuru na umaskini na kuweza kufikia malengo yao ya maisha bora. Asanteni.
Katika mahojiano tuliyofanya wiki iliyopita, wameambiwa wasichana Kwa hiyo wakaambiwa na bibi zao kwamba ili kuondokana na maumivu hayo ya tumbo ni bora ukawahi kuzaa, ukaolewa ili uondokane na hayo maumivu. Kwa namna moja au nyingine, kutokuwa na elimu sahihi ya hedhi salama inapelekea mimba za utotoni. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba kuna elimu sahihi inakwenda kwenye jamii, kwa wasichana wenyewe wakiwa mashuleni, kwa wazazi ambao wana mila na desturi ambazo zinaathiri swala la hedhi salama. Pia kwenye mahudhurio ya wanafunzi, katika kutembelea hizo shule tumeona wanakosa shule kwa siku 3 mpaka 5. Lakini kule shuleni vipindi vinaendelea, hawajali kama huyu msichana ana hedhi hawezi kuja ama vipi. Kwa vipindi vinaendelea. Kwa huyu msichana anabaki nyuma wakati wenzake wanaendelea na vipindi. Kwa hiyo wito, mimi binafsi na wenzangu wengine, wadau wengine, tungeiomba serikali iwekeze zaidi kwenye miundombinu ya maji na usafi wa mazingira na upatikanaji wa pedi kwenye mashule. Sasa hivi, na mgeni rasmi nadhani umepita pale kwenye banda, umeona pedi aina mbalimbali, lakini shule nyingi, ukiondoa wadau ambao wanatoa pedi hizo kwa usamaria mwema, lakini shule zilizobaki zinatumia pamba kama ulivyoona na kitambaa. Kwa hiyo si pedi ambayo anaweza akakaa nayo kwa muda wa masaa 4, atatakiwa kubadilisha kila wakati. Lakini hata hiyo tu ambayo tunaisema kwamba ni loko pedi kabisa, bado kuna shule zingine haziwezi. Kwa ni wito wangu kwamba tuwekeze zaidi kwenye miundombinu na upatikanaji wa hizo hedhi, lakini sisi kama wabunge tuanze kuliongelea swala hili la hedhi salama popote pale tulipo, ili wananchi wetu kwenye majimbo waweze kuelewa kwa nini hedhi salama ni muhimu. Kama walivyosema wenzangu, hedhi salama si swala la wanawake peke yao. Naomba na wanaume wawe mstari wa mbele kulipigania swala hili. Kuna ishu ya bajeti kwenye ngazi ya kaya, baba ndio anatoa pesa. Kwa hiyo baba asipoelewa vizuri kuhusiana na hedhi salama, anaweza asitoe hela ya pedi. Kwa hiyo tunaomba kina baba na wenyewe wawe mstari wa mbele kuunga mkono swala hili. Hii si swala la wanawake, ni swala la familia na ni swala la kitaifa. Asante sana.
Baada ya waandaaji kuwasilisha changamoto za hedhi salama Tanzania na wajumbe kuchangia wakishirikiana na wabunge mbalimbali, hatimaye muda wa kuzungumza viongozi wakuu akiwemo mgeni rasmi ukawadia, na alianza kuzungumza naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Faustine Ndugulile.
Leo siku ya tarehe 28 Mei tunaadhimisha siku ya hedhi salama duniani, na kauli mbiu yetu leo ni kwamba hakuna tena vikwazo, njoo tuzungumze. Niwapongeze sana washiriki wote pamoja na wadau kwa mijadala mizuri ambayo tumekuwa nayo mchana huu wa leo, na kwa kweli tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini kwa njia ya pekee niwapongeze sana waheshimiwa wabunge mliokuwepo hapa, naomba tujipigie makofi, hasa wale machampions na wabunge wanaume kwa kuweza kushiriki siku hii ya leo. Na mimi nikiwa kama naibu waziri, lakini vile vile ni mtaalamu katika masekta ya afya, natambua kwamba hedhi ni sehemu ya mabadiliko ya mwili ya msichana na mwanamke, na hedhi ni sehemu ya afya ya msingi ya mwanamke. Kwa hiyo swala la kuongelea swala la hedhi na mjadala kama huu ni mjadala ambao kwa kweli naamini unatija, na sisi unatusaidia kupanua mawazo, kuangalia jinsi gani na sisi tunaweza tukawasaidia ama tukashirikiana pamoja na wanawake kutatua baadhi ya changamoto ambazo yanahusiana na swala hili ambalo linahusiana na afya msingi ya wasichana na wanawake. Athari za kutokuwa na hedhi salama kidaktari ni nyingi. Moja, wengi wamezungumzia masuala ya vipele. Kwangu masuala ya vipele naona ni changamoto ndogo sana kuhusiana na changamoto nyingine za kiafya ambazo zinahusika. Moja, matumizi ya hizi taulo za kujisitiri zinaweza katupelekea ugonjwa wa fungus. Wengine wanapata magonjwa ya mara ya UTI, wengine inakwenda mbali zaidi, ugonjwa ule ukapanda hata kuingia katika mfumo wa uzazi, na mbaya zaidi inaweza kusababisha hata ugumba. Kwa hiyo yote haya ni baadhi ya changamoto ambazo zinahusiana na swala hili la hedhi salama. Kwa hiyo mjadala huu kwetu sisi tunaona kama unatija sana kama serikali, na kwa baadhi ya mambo ambayo tunahitaji, takwimu zimetolewa hapa kwamba 20% tu ya wanawake ndio ambao wana access ya kuweza kupata vifaa salama kwa ajili ya kujisitiri wakati wa hedhi. Hili katika wakati na nyakati tulizokuwa nazo tunahitaji tuongeze wigo. Na sisi kama serikali tunaendelea kushirikiana na kuongea ndani ya serikali. Mwakilishi wa Wizara ya Elimu ametoka kuliongea hapa. Tunaongea na wenzetu wa ofisi Rais TAMISEMI. Mipango mikakati yetu ambayo na sisi tumeiweka, moja katika mpango wetu sisi wa afya mazingira, tumehamasisha sana masuala ya vyoo salama, na sisi ambao ndio tumekuwa machampion ndani ya wizara, mkoa wa Njombe ni kweli wamekuwa wanasifika sana katika masuala ya usafi wa mazingira, na katika hilo tumesisitiza sana vyoo bora na hususan vyoo vya jamii, ili basi na haya ambayo tumekuwa tunaongelea hapa ya hedhi salama nawe yazingatiwe. Lakini sambamba na hilo tumeendelea kushirikiana na wenzetu Wizara ya Elimu na ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunatoa miongozo ya aina ya miundombinu ambayo tunahitaji katika mashule yetu ili kuhakikisha kwamba mahitaji ya hedhi salama nayo yanazingatiwa, ikiwa ni pamoja na sehemu za kuhifadhi na utekelezaji wa hizi taulo ambazo zinazotumika. Niwapongeze sana wabunge wanawake, mmelisemea hili kupitia katika chama chenu kuhusiana na masuala ya kodi mbalimbali kuhusiana katika taulo za kujisitiri. Niwahakikishieni serikali imewasikia. Tunatarajia katika mjadala wetu huu na hususan katika bajeti ya serikali tunaweza tukapata kauli ya serikali kuhusiana na jambo hili. Lakini tunataka kwenda mbali zaidi. Wizara ya Afya tunafanya mapitio ya mpango mkakati wetu ya afya ya vijana, na swala la hedhi salama nalo tutaliingiza katika mkakati wetu kuhakikisha na vijana wetu nao wana mahitaji yao yanazingatiwa katika mpango mkakati wetu. Na tumekuwa tunafikia mbali zaidi, na bahati nzuri mwakilishi wangu ambaye ni mkuu wa kitengo husika cha afya ya uzazi, tumejaribu kukaa na kuangalia, kwa sababu kuna mahitaji mengine. Maumivu yale kwa kipindi kile ni makali sana. Baadhi ya dawa hizi za kawaida hazina msaada sana. Ndio tulikuwa tunajaribu kunong'ona kwamba hivi kweli tukiwa na hizi dawa baadhi ambazo tunazozihitaji kwa kipindi kile, je, kama serikali hatuwezi tukalifanya hilo? Kwa hiyo ni kuombe Dr. Makwani, hebu twende tukalifanyie kazi, tuangalie jinsi gani na serikali tunaweza tukaziingiza katika mpango wetu wa dawa katika ili kuweza kusaidia kina mama katika kipindi kama hicho. Mwisho kabisa, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wakati wowote kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tunayakusudia kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na hedhi salama yanafikiwa. Baada ya kusema hayo machache, nadhani imeshaandaa mazingira mazuri ya kumkaribisha sasa Naibu Spika kuja kuongea na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mama yetu, mama huyo mama. Anapendeza apendezi? Karibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mama yetu Mama Salma Kikwete ambaye ni mke wa Rais mstaafu wa awamu ya 4, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, wanaume, nitambue uwepo wa wabunge wanaume hasa kwa sababu ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu sana leo mlioko meza kuu, watoa mada wetu, lakini pia watu wote ambao mmehudhuria leo hapa na wadau mbalimbali mliowezesha zoezi hili zima kwa kuungana pamoja, na wale ambao mmetuonyesha bidhaa ambazo zina uhusiano na hedhi salama, pamoja na wengine ambao wanatoa elimu. Habari za mchana.
Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana waandaaji wa hili zoezi zima la kusherehekea siku hii ya hedhi salama kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Nafahamu wako watu wengi ambao wangeweza kupewa heshima hii, lakini nimepewa mimi, kwa hivyo ninawashukuru sana waandaaji. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wadau wote kwa ushirikiano wenu wa pamoja ambao umefanikisha siku ya leo kuweza kuwakusanya wabunge wengi kiasi hiki, kuonesha namna ambavyo hata wao wanaona changamoto tulionayo kwenye jamii ya kuhusu hedhi salama. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau mbalimbali ambao mmehusika kwenye hili. Siku ya hedhi duniani ni wakati mzuri kwetu sote pamoja na serikali na mashirika yasiyo ya serikali, sekta binafsi, vyombo vya habari na watu wote tulioko hapa na ambao hawako hapa, ambao wenzetu waandishi wa habari watatufikishia salamu hizi. Hii ni siku ambayo inatupa fursa ya kutambua changamoto tulizonazo kwenye jamii, lakini ni siku pia ya mdahalo wa kusikiliza changamoto hizi na namna gani tunaweza kuondokana nazo, kwa sababu tukikaa hapa kuzungumza tu changamoto zilizopo bila kujadili namna ya kutoka hapa haitusaidii. Kwa hivyo siku hii, ndugu zangu, siku ya tarehe 28 Mei inatupa fursa sisi kama wadau, sisi kama viongozi kukaa pamoja, kusikia changamoto tulizonazo, tumetoka wapi, tunakwenda wapi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana sisi kama taifa kuongezeana uelewa wa juu ya hedhi. Hapa yamezungumzwa mambo mengi, lakini moja wapo ya changamoto ambayo ni kubwa zaidi hata ya upatikanaji wa pedi ama taulo za kike kwenye hili zoezi zima la hedhi salama ni kuhusu uwazi wa kuzungumzia jambo hili. Ni kuhusu uwazi wa kuzungumzia jambo hili. Katika machache ambayo nimepata kuyasikia mchana huu, tumeona namna ambavyo sisi kama jamii ambayo iko tofauti na jamii zingine, yako mambo ambayo tunalingana, lakini yako mambo ambayo hatulingani. Na leo nimefurahi sana, nimevalishwa na mimi nimevalishwa hili vazi mahususi kwa sababu nimepata fursa ya kuona namna ambavyo watoto wetu wanafundishwa, lakini pia wanawake kwa ujumla, ili na wao wapate kuwafundisha watoto wa kike mashuleni, lakini popote pale walipo kwenye swala la hedhi salama, kwa sababu tofauti yetu kati ya wanaume na wanawake iko wapi? Basi vazi hili limenifundisha leo kwamba tofauti yetu ni ndogo sana. Sasa hizi tofauti tunaweza kufikiri kwamba ni kila mtu anazijua, kwamba tofauti ya mwanamke na mwanaume katika makuzi ni ndogo, kwa maana ya kwamba wakati mwanaume anaitwa na barehe, huyu mwingine anaingia kwenye hedhi, lakini lote ni zoezi la kukua, yani kwamba umri unaposonga hayo mabadiliko hutokea na ni ya kawaida. Na kwa sababu ya huo usiri ambao umetusaidia tumefika hapa tulipo, lakini tukitazama nyuma, kwa sababu ya maendeleo, tunataka tuache huo usiri, tufike mahali ambapo tunakaa tukizungumza, kwa sababu hata watoto wa kiume wanazo changamoto wanapofikia kwenye kukua kwao, lakini hata watoto wa kike wanazo changamoto. Sasa hili la hedhi salama ni mojawapo ya hizo changamoto ambazo wanakutana nazo, na ni changamoto kubwa ikiwa sisi wazazi hatuzungumzi nao. Na mimi niseme wazi, michango michache niliyoisikia hapa, tumezungumza kuhusu shangazi, tukiwaza kwamba kila mtoto anaye shangazi na shangazi anapatikana kirahisi. Lakini tumezungumza kuhusu bibi, kuzungumza na mtoto tukifikiri kwamba kila mtoto anaye bibi na huyo bibi anafikika kirahisi. Wako watoto ambao tuko nao sisi kama wazazi, na mimi nadhani fursa hii tuliyopata ya mdahalo leo inatufungua sisi kama wazazi kuanza kufikiri kuzungumza na watoto wetu badala ya kusubiri mtu mwingine ndio aje azungumze nao. Jukumu la malezi ni la mzazi mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naamini kwa sababu mwaka huu 2018 tulioko hapa, na mimi kama balozi mmojawapo wa hedhi salama, naamini tutakapotoka hapa sisi tutakuwa wa kwanza kuwafundisha mabinti zetu, lakini kuwafundisha wanawake wenzetu hedhi salama.
Hapa yamezungumzwa mambo mengi kuhusu hedhi. Ni kweli mara nyingi tunapenda kumzungumzia mtoto aliyeko shule kwa sababu tunawaza kwamba pengine mama alishapita kwenye hizi changamoto za hedhi, lakini wote wanaendelea na hiyo hedhi, hata yule ambaye amekoma. Na wawezeshaji wetu mko huku mbele, pamoja na kwamba leo tunazungumzia hedhi salama, hata yule ambaye hedhi yake imekoma, yule mwenye umri wa kati, lazima kama viongozi tuyaweke haya mambo kwa pamoja. Anapotoka ngazi hii anaenda nyingine, na haishii hapo tu kwenye hedhi. Anaposonga mbele, huyu mama changamoto zake ni nyingi zaidi, kwa sababu hedhi inapokoma changamoto zinakuwa ni mpya na mwingine hajawahi kusikia wala hajui. Kwa hiyo yale mambo yanapotokea inakuwa tabu kidogo ndani, mambo yanapobadilika. Sasa kina baba walioko hapa naamini na wao watakuwa mabalozi wazuri wa kueleza wenzao juu ya hizi changamoto. Mi ningependa tuyahusishe haya yote kwa pamoja. Sasa tumesoma kuhusu elimu ya huyu mtu. Huyu mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye hakupata hedhi salama, pamoja na mambo mengine yote, anakuja kukutana na changamoto nyingi zaidi ukubwani kuliko aliyepitia hedhi salama, kwa sababu anaweza akapata matatizo hata kwenye uzazi, kwa sababu anaweza kuwa ameugua na wala hakujua. Yako magonjwa mengine ambayo mtu atasikia maumivu na yako magonjwa hatosikia maumivu na wala hatojua amepata wapi, lakini anakuja kupata changamoto katika wakati wake wa uzazi. Na mwingine atakuwa anashinda hospitali akiugua, lakini kumbe hoja kubwa ni kwenye hedhi salama. Na nimeshukuru watu wa Water Aid wako hapa, kwa sababu haya mambo yote yanahusishwa pamoja. Ukijenga choo kizuri ni sawa, ukaweka eneo la mtoto wa kike kujistiri ni sawa, lakini kama hakuna maji tatizo liko pale pale, kwa sababu usafi wa mtoto, chumba ndio kinahitajika, lakini kama eneo lina maji na choo kipo, hata kama kile chumba hakikuwepo, huyu mtoto wa kike akifundishwa vizuri anaweza kujihifadhi. Lakini ukiweka chumba cha kujihifadhia alafu maji yakawa hayapo, unarudi pale pale kwenye usafi wa huyu mtoto, anaendelea kupata hiyo changamoto. Sasa mtoto wa kike akikosa elimu, hapa leo safu ya mbele mwanaume yuko mmoja, lakini ninyi ni mashahidi maeneo mengi kabisa, na wala wanaume walioko humu ndani na uhakika hawatajisikia vibaya. Wanawake wakati mwingine anaweza kuwa amekaa pale, mwanamke anasema sasa hivi huku mbele vipi? Wanaume wanaweza kuwa wamekaa hata 15, hamna mwanamke hata mmoja. Sasa huyu mwanamke huku mbele atafikaje kama hakuwekewa hayo mazingira? Tunaposema hakuwekewa mazingira ni pamoja na kumuelimisha. Kumuelimisha ili aweze kusoma vizuri kwa utulivu, kwa sababu hayo alionayo tayari ni mabadiliko ndani yake. Ule ni mzigo. Kwa sababu gani? Anakuwa anafikiri nitakaponyanyuka hapa niko salama ama nimechafuka. Lakini mtoto wa kiume hawazi hayo, yeye atanyanyuka saa yoyote. Kwa hiyo unaweza ukashangaa watoto wa kike wengine wanakuwa wa mwisho kutoka darasani, ni kwa sababu anataka kujua amechafuka au hajachafuka. Sasa pata picha, kipindi kimeenda, mwalimu amefundisha. Hiyo ni ngazi moja. Ngazi nyingine sasa ni hiyo ambayo anaona ngoja nibaki tu nyumbani, wenzangu watanicheka. Kwa hiyo sasa zoezi linazidi kuwa gumu zaidi kwa huyu mtoto wa kike, na tukielekea 2030 ambayo tunazungumza kuhusu 50 kwa 50, lazima tuiwaze kuanzia hapa kwenye hedhi salama. Changamoto ziko nyingi, lakini leo tunazungumzia hedhi salama, na ni jambo la msingi sana kuhakikisha mtoto wa kike anaweza kusonga mbele kielimu, kwa sababu hawezi kufanya vizuri tusipomsaidia. Na nimefurahi kwamba mmefanyia hili jambo Dodoma na wabunge wengi wako hapa. Naamini kwamba tutaweza kuyachukua haya sisi kama viongozi, tuone namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watoto wetu wa kike na wa kiume ili wote waende vizuri, na sisi kama taifa tuweze kuendelea bila kuacha kundi la wasichana nyuma. Ndugu zangu, kwa sababu yalizungumzwa mambo mengi hapa na mimi sina haja ya kuyarejea hayo, labda nizungumze kidogo kuhusu changamoto pamoja na mafanikio mengi sana ambayo serikali imeyafikia kwenye upande wa elimu. Hata ukizungumzia elimu bure, kuna watu wanahusisha kwamba kama elimu inatolewa bure basi kwa mtoto wa kike ingeenda ngazi zaidi kuhusu hizi pedi ama taulo za mtoto wa kike. Lakini kimsingi ni kwamba Kuongezeka kwa watoto shuleni kwa sababu ya hii elimu bure, miundombinu imekutana nayo na imejikuta kwamba inatakiwa kuwa na watoto wengi kuliko vile ambavyo miongozo ya serikali yenyewe inasema. Kwa hiyo fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa na naamini hata Naibu Waziri wa Elimu wataweza kuona namna nzuri ya kuboresha hili, kwa sababu tunaposema elimu bure lazima miundombinu pia iboreshwe ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu watoto wakishakuwa wengi shuleni ni lazima wahudumiwe kwa wingi wao. Kwa hiyo na hapa ilizungumzwa changamoto ya wenzetu wenye ulemavu, na kwa namna ya pekee kabisa watoto wenye ulemavu zipo shule ambazo ni mahususi kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kwa pengine mazingira kama hayo inakuwa ni rahisi zaidi kujua nini kifanyike. Lakini wako watoto ambao wanasoma na watoto wengine kwenye shule ambazo sio za watoto walemavu. Mazingira hayo lazima serikali ione namna ya kuboresha hiyo miundombinu ili hao watoto wanapoenda chooni, kwa sababu wengine wanasota. Akisota kuelekea chooni maana yake anapata changamoto zaidi akienda kwenye choo ambacho wanatumia pamoja na watoto wengine ambao wanaweza kusimama. Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana watu wa Njombe DC. Natamani hayo yangefika kila mahali. Natamani hayo yangefika kila mahali, lakini uhalisia ni kwamba changamoto ziko nyingi, ila hata hii ni vizuri itiliwe mkazo, kwa sababu tunaposema tunaenda makundi yote mbele, basi tukisema watoto wa kike na watoto wa kiume tunaenda pamoja, basi tuangalie hata wale ambao wana changamoto zaidi ya kufikia zile ndoto zao. Nisisitize jambo moja kuhusu ukimya tulionao katika jamii kuhusu mambo haya, na huu ndio unaotusumbua, na hata changamoto nyingine za mimba za utotoni zinaambatana na hili jambo. Niwaombe sana sana waheshimiwa wabunge mlioko hapa, tuanze sisi kuondoa huu ukimya kuhusu hedhi. Tuanze sisi kuondoa huu ukimya kuhusu hedhi. Lakini lingine niwaombe tushirikiane kutoa hayo mafunzo ya hedhi salama, na nimefurahi sana kuwaona kina mama wengi hapa. Naamini katika kile chama cha wabunge wanawake, hii hoja itaenda kuwa nzito zaidi kuliko ilivyokuwa huko mwanzo, na kwamba tutapata fursa ya kupanga mipango ya namna waheshimiwa hawa wabunge wa majimbo kwenye majimbo yao kupitia hizi shule kuwafundisha hawa watoto namna nzuri ya kujistiri wakati wa hedhi, lakini kwa ujumla hedhi salama kama ambavyo tumeoneshwa pale nje, ili watoto wetu waweze kuwa salama. Lingine na la mwisho, nisisitize uwazi. Uwazi kuhusu hedhi. Tuzungumze kuhusu hedhi. Na uzuri wake, mimi ninayezungumza hapa nilikuwa binti at some point, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, lakini wanaume mliofika hapa naamini mtazungumza kuhusu hedhi salama. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ameonesha mfano wa kuvaa vazi zuri kabisa kuonesha yeye ni champion wa hedhi salama. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila laheri. Naamini tutakapoonana mwakani siku kama hii tukizungumza kuhusu haya, tutakuwa tukiyazungumza takwimu zikiwa tofauti, kwa sababu waheshimiwa wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi mko kwa wingi hapa, na hawa watafiti wetu watakapofika majimboni watakuta mambo yamebadilika. Asanteni sana.
Kwa kweli, yani mimi mwenyewe nimefarijika sana. Mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amezungumza na ametuunga mkono sana. Kwa kweli naibu waziri wa afya kwa kweli wameongea vizuri sana na wabunge walivyochangia. Yani inakupa uhamasa wa kuendeleza kufanya hii kazi na kuendelea katika kuhamasisha. Nafikiri kitu kikubwa ambacho kimezungumziwa hapa leo ambao mheshimiwa mgeni wetu amekizungumzia ni juu ya ukimya kwenye swala la hedhi. Ukimya umekuwa mkubwa sana na tunahitaji kuondoa huu ukimya, na tunafurahi kwamba wameongea wenyewe na kusema kwamba wataweza kulishughulikia pale bungeni. Kwa hiyo kwa kweli hilo ni fanikio kubwa sana.
Lakini yapo maeneo ambayo hayajafikiwa, kama maeneo ya kusini bado wadau mbalimbali hawajaweza kufikia. Ni rai yangu Kwamba wadau sasa wataona hii changamoto waweze kufikia hata yale maeneo ambayo hayajafikiwa kama maeneo ya Katavi. Ukienda huwezi kuwakuta wadau wako kule, wanasema sijui ni mbali, lakini ni Tanzania yetu. Ninaomba tuweze kufika pia na kuweza kutoa hizi huduma. Kule Ruvuma kule pia nako kuna changamoto. Wengi wamekaa maeneo kama Dodoma, Iringa, lakini tunataka pia Dar es Salaam, tunataka pia Tanzania nzima tuweze kwenda huko ili kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zipo. Na zaidi wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kutoa elimu bora kwa ajili ya ili somo kuu ambalo ni hedhi salama, lakini pia jinsi ya kutumia miundombinu ya vyoo pamoja na unawaji wa mikono ili kuweza kubadilisha tabia ya watoto shuleni ili waweze kuona ni kitu cha muhimu na cha kutumia wakati wote kwa ajili ya usalama wao.
Kauli mbiu inaendelea tena kwa sana, eh? Tunasema hakuna tena vikwazo, NjooTuzungumze. Kwa hiyo hii lazima iendelee kwa sababu ndo tunaondoa sasa hivyo vikwazo vipo. Na unajua ikiwa ni kitu ambacho kimejiingiza kwenye tamaduni zetu, huwezi ukasema umezungumza leo kesho kimeondokana. Lazima wote tuweze kufanya kazi zetu katika nyanja zetu tofauti ili tuendelee kuzungumzia. Kwa hiyo jamani, hamna tena vikwazo, njooni tuzungumze.
No more limits, hakuna tena vikwazo, njoo tuzungumze. All the way from Dodoma.
Baada ya maadhimisho haya yaliyofanyika tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2018, hatimaye wadau waliweza kukaa na kutathmini kabla ya kutawanyika na kuweza kuweka mkakati wa pamoja endelevu ambao utaendelea kuwaleta wadau pamoja na kuendelea kuweka mikakati ya pamoja itakayoweza kufikia lengo kuu la Tanzania kuwa na hedhi salama na usafi wa mazingira.
Yuko wapi kwa development partners, ndio inakuwa sasa at least kama mtaka kugawanya kwamba hapa ndio sasa ni government, lakini fulani yuko sehemu fulani. Halafu tuchague ni kitu gani ambacho tunaona tunaweza kuanzia hapa tukakifanya collectively.
Kwa sababu yes, inabidi tu focus to strengthen mfumo wa soko uwafikie walengwa kule chini. So we work with them and then we understand, we test, like if we do this, if we change, for example, packaging, will it trigger market? If we change the price, will it trigger market, will it create more demand? So it's more action-oriented research. So at the end of the day, whatever that work as a model, then the supplier goes with it.
But if I am a business, my interest is simply in doing what is profitable for me, right? So I will always go after the rich. What has happened in Tanzania is more than 90% of the product is for the rich.
Yeah, problem, yeah? But I take your point completely that we can...
What we communicate to them should be something like the correct use of something that they can afford. Like, even if we reduce the amount to 500 shillings, I'm very sure there are people who still won't be able to afford the 500 shilling. The 500 shilling is too much.
Somebody else, even UNICEF wants somebody to support them. Okay. Yeah, so if there is somebody is ready to support the effort.
Baseline that the UNICEF is working on is the one that has the geographical map that the government has.
Yes.
Okay, yeah. So it's the one.
So maybe that's something which we need to right now to think of that kind as well. That how do government manage? Exactly.
It is a government.
Yes, of course. So if in the way we go that we can turn the part and the product also which can also be supplied by the government.
Coordinating team should be, traditionally companies will go alone, and in the process of applying we need to have a small team which can support private sector to apply.
Baada ya kukamilisha maadhimisho haya, kauli mbiu ni hakuna tena vikwazo, NjooTuzungumze. Tuendelee kuzungumza na kuvunja ukimya kwa habari ya hedhi salama na usafi wa mazingira Tanzania.